Uko okay kuongea stories za hizo kupanda miti, like nini, like how does alter, napenda like issue basically ikianza ilikuwa alternate shita what ya careers. Unaona, like 'cause hiyo si pia kitu yenye wasee wengi wana nini.
Okay, watu labda anasemanga ni ile theory ya hii kitu ime gone.
Iko on.
Kuna na ile theory ya the red car. So nikitokea pale kwa road, niseme leo nataka kuona red cars, na kwa akili yako umeweka you just wanna see red cars. So for the whole day you're gonna see red cars. You're probably not gonna notice any yellow, green or white cars that are going to pass you. So it's the same thing labda sasa from my perspective, mi niko kwa red car, niko kwa field. So I know so many other people are doing the same thing. But sasa wewe juu huonangi.
Oh damn. Juu mi sijui watu wengi wanafanyanga the same career ya like ya nini. So yeah, mi sijai.
Careers si ni mob. Kuna sasa mi sasa kama sahii naweza enda kwa research bado. Naweza kuwa sasa huko hiyo practitioner kama project officer ama whatever doing projects. Unaweza kuwa sasa we hata kwa sasa kwa funding, the funding itself, you are doing the grants nini. It's a whole field, it's a whole ecosystem.
So hata niulize, is sustainability as a career, is it sustainable financially?
Yeah. Yeah.
Like ni
Hope so.
Hope so, hata wewe hujui.
Yeah, I hope so. I hope so, definitely. Because right now we are all thinking about the same thing. We are thinking about A.I.
Oh damn, by the
Everyone is thinking about A.I. So if whether you are an engineer, you are a doctor, you are a lawyer, you are we ni mtu wa grao kama sisi, mtu wa interior design,
Mi kwanza niko mad, niko like naitumia vibaya sana.
we all thinking about A.I and how A.I is either going to replace us or make us better. Tuko hapo katikati. Si ndio?
Tuko tunangoja tuone venye itakuwa.
Ngoja tuone venye itakuwa, which to me is scary because inakuja sasa kwa conspiracy bado, a conspiracy theory, and that's a crazy ass conspiracy theory when you think about it. Ni conspiracy ya programming. We are being socially conditioned towards a certain thing. Na tuna condition yangu aje, tuna condition yangu na just culture. Na pop culture, tuseme pop culture, tuseme movies, music. So with A.I, I can say interaction ya kwanza ulikuwa nayo na A.I ni gani? Wewe
Chat GPT.
Nasema interaction, yani whether you saw it somewhere, you saw it. Yeah.
Oh, niliona when it was during COVID.
Okay.
COVID ndio nilianza ku realize that sana interact like na A.I.
Okay.
Eh? 'Cause saa hiyo time nilikuwa nafanya zinaitwaje? Nilikuwa nafanya exams zangu za nini online, and then now kulikuwa na hiyo prejudice ya wasee kuiba na kuibia exams na A.I.
Okay.
So that I think was my first thought, like, oh, so natumia A.I kunini, because before that I was used to the WhatsApp bots. WhatsApp bot, kuna bots kila mahali, unaona, but that changed.
Ah.
Were bots also like A.I is kinda, ama ilikuwa nini exactly?
So mi hata like Kenya haujaiona, you've never seen the reference ya A.I in a movie, in a song, in a books.
Oh, if you mean by that, I am, oh, that's what you meant.
That's what I mean. Yeah, hiyo ni interaction.
All right, that's fair.
Yeah.
So the first interaction I had with A.I is basically the Terminator series. Mi nimeziwatch zote. So and that's death.
Yeah.
That's actually nini to the end of humanity with nini.
Yeah.
So that's what you are alluding to. Hiyo ndio kitu ulikuwa na point at.
That's what I mean. That's what I'm pointing at. Just in interaction, where you have you interacted with the first place.
Yes.
Umeinteract nayo kwa movie, kwa wimbo, kwa story ulikuwa unapewa ama kitabu ulikuwa unasoma. So the writer wa Terminator is the same writer wa Matrix.
You cannot be serious.
Na ni dem.
Because actually nimewatch hizo trilogy zote.
Yeah. Yeah.
It's the same guy.
It's the same chick.
Oh, chick.
She's a lady. So anasemanga Terminator ni prequel ya Matrix.
I can see that.
You can see that. Ndio, Terminator ni prequel ya Matrix.
Because now the machines, now they get to a point they've colonized now the humans, and then are putting them in pods.
Yeah. Yeah. Exactly.
Okay, yeah, that makes sense.
So when you think about it, sasa ni it's also another reference also from the biblical prophecy of knowledge yetu kutumaliza.
Yeah.
Imefika mahali that we've created something that is in our image and likeness and things like us, but has none of our weaknesses. Sasa imekuja mahali imetulipa. Haina weakness.
Haina weakness.
Yeah, haina emotion.
Doesn't It doesn't hesitate when it comes to making a decision.
It's purely logical.
When you are trading with a AI agent, hiyo inajuanga when I see certain conditions, I'm in. Wewe ukiona certain condition, I'm using reference ya trading. Ukiona certain conditions, unasema hapana.
I actually understand.
The same thing we were talking about na sasa story ya mpata dem kwa metro. At the back of your mind you're like, "Ah, should I talk to her? Should I not talk to her?" I mean, already ushaanza kufantasize about a future that you have not even executed that first contact of just saying hi, I like your hair, I like whatever njia unatumia kati ya dem.
Yet.
Lakini AI ni hapo hapo.
Yeah, ilishasema hi, kanini, ina execute.
How can I help you today?
Oh, ina make actually the next step after ishafika, like ikishafika ndio ina make your step, ina make your step, ina make your
Ni kitu ya kusonga. It doesn't use any form of emotion ati starting to think about probabilities nini. Ni ile yenye inakuja sasa ndio tuna deal na. So ukifikiria sasa, ukianza kufikiria hivyo ni scary because sasa umecheki story ya data centers pia. Na unasema unatumia AI, si ndio?
Mm.
Unatumia AI gani sasa kwa sasa unatumia?
Gemini. Kuna ni gani ingine hizi, obviously.
Nafika kwa Claude.
Eh?
Unafika kwa Claude?
Claude, ah, bado.
Yeah. Man, you should try Claude. Claude is crazy. Claude is crazy. Na kenye inanibamba na Claude, okay, you can do also the same with AI, with ChatGPT, but Claude unaweza weka agents.
Agents zinafanya nini exactly?
So unaweza weka agent za kuautomate kazi yako. So kama ni msee Unafanya kazi ya ma email, you do email marketing, ama you do hata part of your basic job, you just do work do with emails.
I love that.
Unaweza connect Gmail. So unaweza weka hata schedule a whole series of emails na itakufanyia hiyo kazi yote na ideliver na ireply bila wewe kukua, wewe unaipatia tu prompts. So kama mimi naitumianga for research, unaweza weka, kuna nini, kuna bot, si bot per se, hiyo connector inaitwa Apify. Apify inaingia internet mzima, hakuna kitu unaweza kosa. So you're connecting that chat to hiyo Apify, hiyo connector it scours the whole fucking internet, inakupatia information.
Damn.
You don't have to go to Google atuanze kujitafutia. Unataka kitu fulani, unataka Anglo leasing, hiyo ni Anglo leasing, inakutafutia hadi articles, every single fucking thing you'd think.
Hata documents, nini, nini, nini.
So ngori yake pia ni ati iko na limits, na hizi limits zinatoka wapi? Kwa sababu processing power ya hiyo nini yako moja, hiyo prompt yako moja, inachukua energy mob sana. It's taking so much energy from the main centers, from the main data center. Sio data lazima ikuwe imestoriwa mahali.
Lazima it's you throwing it in the net and then kuna mahali ina collectiwa, it does a physical process. And then sasa hiyo process sasa ndio unasema sasa hii prompt yangu ina cause chaos huko sasa.
Yeah. Na sasa hiyo ndio unalipia. Si kuna hizi the pro. So unalipia a pro plan so that you can't have those hizo limits za kutumia usage.
Limits.
So hata kwa hiyo usage sasa, si ndio hiyo kunatokea story ya data centers. Hizo data centers, they are using fresh water.
Fresh water.
Yeah, they're using fresh water to cool the data centers. Hujaona hizo story?
Okay, I haven't been tapped in, but nimementioniwa. But now my biggest question is, mbona wasitumie salty water?
Exactly my point. Hata mimi nilikuwa nauliza, but salty water na electronics haziendangi pamoja. Salty water siko na Eh, iko na chumvi.
Chumvi. So hizo masodium nini nini machinery.
So you have To desalinate it first before you use it for these purposes.
Oh, which is now an extra process that they are trying to get around.
Desalination is expensive as fuck. Yeah, it's doable but it's expensive. So Terminator kwenye inaingilia na Matrix, sijui kama uliona kwa Matrix, energy source is human beings.
I didn't.
Kwa Matrix, hukumbuki where everyone is in a cocoon?
Yes, na get, but where is the energy inatoka wapi?
The energy is coming from your processing power, which is your brain.
They use, ah, nimekumbuka. I think I've watched it. Nitabidi nimerudia now the trilogy. So wanatumia processing power yako. So basically we ni CPU kwao.
When CPU, and the more you are, the more power that you can produce.
Produce.
Sasa ndio maana unaona binadamu wamewekwa in pods, Umewekwa inaitangwaje?
Wamezistore hivyo kama manini hivi. Nini ya ku sustain you, like,
Ya kukusustain. So and sasa juu ni it's an artificial intelligence, inajua What you need just to stay alive.
what to feed you. Juu wako barely alive.
You are barely alive, but bado kuna ingine, sinakuwa bado kulikuwa na ingine imeconnect.
Kulikuwa na moja hapa, alafu like na hii ya kukufeed na obviously ya kuexcrete na nini.
So this is a brain, hiyo ndio Processing power yao yote. So zimetumia maji yote dunia mzima, maji imeisha. So who is the next power source? Si ni wewe? Sasa si wewe ndio tunakunasa tuweke kwa pods. But that hiyo sasa si ni far, that's probably in the far future, probably si tutakuwa.
Damn, sijaiona breakdown ya nini ka hiyo, 'cause sijapatana na wase wengi wenyewe like wanaweza break down movies hivyo ama
Huyu dem hata ndio alikuwa anapeana hii story. The writer wa hizi story, wa Terminator, anasema yeye akiandika kaa hiyo story alikuwa anaandika Terminator kama prequel and sasa akaandika Matrix, but sasa interpretation ya watu, wewe unaona kama ni sci-fi movie.
Zinakanga ziko different. I didn't know they're in the same universe actually.
Ah, man. And unafaa utafute, it's just a video, some random video, but she gives such a good hiyo sasa Breakdown ya hiyo story venye alicome up nayo and what it means now for our future, because we are heading there.
Breakdown.
Umecheki China? Have you interacted na China and where they are in robotics right now?
Mm.
We are so fucking far behind, bro.
That I know.
Ah, Kenya
because number one, okay, kuna hii city fulani, mi sijui inaitangwa aje, but hiyo city basically 90% ni electronic and AI. Hakuna nini, hakuna kutumia diesel, petrol, nini nini hizo.
Man, China. Acha nikuelezee story ya China. Na story ya China, it's one very fucking interesting story. Naangalianga model ya China and the type of ruthlessness that we need to get Kutoka kwenye tuko hapa basic, we are living such a basic ass life, kufika kwenye China fika in the 90s, si tukiletewa evangelical Christianity na hizo takataka zote, Anglo, all that shit that was going on in the 90s.
Where they are.
China, they had a plan to get as many people out of poverty as possible. From 1990 to 2000 and probably 2010, China ilitoa more than 800 million people out of poverty, probably even more.
How did they do that?
Si mboka, they had to work.
Oh, so that's when the industries zilianza to pop up everywhere huko.
Before that ilikuwa Mao and his Maoism, socialism, and it was hit and miss. At the end of the day it was hit and miss, but every other premier mwenye amekuja after Mao, kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Deng Xiaoping. Sasa all the way sasa kufika sahii hadi kwa Xi Jinping, kuna an elaborate plan of making sure China iko number one. China hadi saa hii kampuni, they are making so much surplus, hadi saa hii wanataka ku down regulate juu ya venye kampuni
Zina like zina overproduce.
Na overproduce.
Damn.
So hata for the local market there is so much, so shit is cheaper, so hata hakuna competition. Sasa hiyo wanataka kufanya downflation, yani
Wapunguze kidogo.
It's a real thing, yani kuna down, yani wamefika mahali wame overproduce.
Vitu tu ziko stock na hakuna mahali zinaenda. Now what will that do for
na hakuna umaskini. That's hata focus yetu inafaa kuwa hapo. The poor population ya huko si mob. So China wako na cities, wako na tiers za cities. So there are tier one cities. Tier one cities sasa si ni kama Beijing, the major major cities zile. Sasa Hong Kong hata inakwanga Hong Kong Ah, Hong Kong ni territory, but it's still part of China, but iko ni territory lakini iko part ya China.
Hong Kong, nini nini. Two. Oh, Hong Kong haikwagi nini? Yeah,
Yeah. Ni kama Taiwan. Nasema Taiwan ni China, labda Jinping atatufungia video. Lakini Taiwan inasemanga si China, lakini kwa China wanasemanga ni yao. So kuna tier 1 hizo sasa, hizo akina nini, kuna tier 2 labda hizo zenye unasema sasa. Sasa kuna hizi zingine akina Hebei, sijui akina Chongqing. Is still
There are tier 1 cities, tier 2.
Tier 2 hivyo sasa zikienda hivyo.
Zikienda mpaka sasa to the town sasa.
Sasa Kenya, hata Nairobi haiwezi fikia tier 4 city ya Ya China.
China. I mean, kwanza unajua as an interior designer naangalianga the architecture there.
Haiwezi.
Wow. It's mad, and how they build. Wanaweza enda and they use the same factories. But they are like they prefabricate whatever materials they are going to use. So unaacha tu leo kuko flat, and then we ujui there have been months and months of fabrication ya whatever chuma zinatumiwa zimekatwa exact. Ka ni mawe, siku hizi wanatumia hizi maslab zenye ziko prefabricated.
Na ni Mchina anapiga hiyo shughuli. That's the most important thing is that China wenyewe wameamua hata kama tunatoa pesa from nje ama whatever, because hakuna country inaweza survive bila external borrowing. Hii shughuli yenye we are borrowing money for inafanya na Mchina.
So anazileta kwa hizo nini.
Eh, huyu Mchina naaminia Brayo.
Brayo ameenda chuo, Brayo amefanya interior design. There is no way inaweza pea tender for a German to come and do this shit and
Inakwanga wao wenyewe.
Brayo has been to for 6 years of design school. Sasa they say, ndio nilikuwa nakwambia, unaona sasa curriculum yao pia imekuwa ikifocus on the same things. So in the 80s, 90s, curriculum ilikuwa ina focus sana na engineering. So unapata
Actually, hadi the presidents were engineers, nini, nini.
Exactly. Unapata the most important shule, yani vitu zenye zina push engineering. Engineering, sasa vitu zenye zitasaidia kujenga nchi. Sasa hii imechange, zilifika mahali sasa wakaanza kuchange, sasa si wameanza kuingia kwa business. So unapata graduates wengi wana graduate na business because they also want to have, wanataka kuwa na economy yenye ina make sense. Kuna engineers, kuna businessmen.
Msikuwe nyinyi wote tu ni engineers.
Exactly. Then you look at sasa sisi and whatever it is that we have going on, hata sahi na CBC. I mean, come on, man.
I, as a person mwenye like niko na in touch kidogo na the CBC nini, if I am going to be very honest, it's not the best, but it's just a bit better than 844.
Is it Kenyan? Is it Kenyan originated? Is it Kenyan
No, obviously it's still important. Hii ni bado ya kukuja.
Exactly. Juu education kama ifulfill
the needs of the nini
of that country.
Oh, it should be tailored. In short, you're saying it should be tailored for the country.
Tunaangalia hivi, tunasema Kenya in the next 10 20 years. Hivyo ndio China wana operating na hizo wanakuanga na
Time freezes, najua wanawake 30 years, nini,
30 years, nini, So wao wanasema in the next 30 years China tunataka kuwa wapi? Tuseme sasa, tuseme between 1970 and 2000. Si ndio wanasema maybe we want to move to an industrial country. What do we need to industrialize? Tunahitaji watu wenye wameivisha hizi shit, wameivisha engineer, civil engineering, water engineering, whatever type of engineer.
Engineering, Architecture, nini nini.
Bas. So curriculum yetu na focus yetu kama serikali is to make sure that hizi programs, they are the best funded programs in the world.
Za math nini, 'cause huko hadi watoi sana sana out ati like mtoi kutoka akiwa mdogo, like ana consume a lot of mathematics, a lot of nini. And lately nimekuwa nikiona now a lot of hata videos na online na nini ya Wachina wakiget now linguistic, which has not been experienced before. Watoi wakiwa wadogo wanaanza kufunzwa English, nini nini nini.
So nataka watoke huko Come and conquer.
For the business now, yes.
To conquer the rest of the world. Sasa huyu hata between 1970, tuseme 1970 and 2000, of course kuna hiyo focus ya hizo engineering na nini, and the best students, because always there's going to be someone who's going to be leading the pack. Nilikuwa nakwambia there's a man somewhere doing better than you. They have more money, more, they are smarter, they are doing what the top 1% tunawapeleka Princeton, tunawapeleka MIT, tunawapeleka Stanford, full expense paid, full scholarship. Huyu mtoto hakuna kitu ata struggle juu university zetu hazijafika hapo bado. So huyu mtoto tunampeleka MIT, anaenda kule Mbuku huko asome engineering miaka 5, na akimaliza anakuja kama amepata mboka. Anakuja hata by the time hata anafika fourth year, huyu msee nishamwambia kuja China, kuna kazi Ni yako.
Job reserved.
Tunafanya cooperation ya kujenga madamu. Tushapata civil engineer. Amekuwa akisoma MIT, ako fifth year, akikuja anakuja kama ameanza internship. Na ni internship analipwa bado poa juu ni peleka mtu MIT. So the same thing, unakaa unafikiria ni watu walikuwa ameangalia na miaka 30 mbele. Alafu sisi hapa tunaambiwa siasa ya wheelbarrow, siasa ya sijui Mama mboga, sijui bottom up.
Mama mboga.
It works, it worked for them and it worked for that idea because bado una deal with people who are still at a certain level. But mtu mwenye amesoma sasa kama wewe na mimi and everyone else, you see behind these lies. Juu ukishasoma history kaa hiyo, kusema tu ukweli, ushasoma history ya China, umesoma history ya different other countries, then you get to experience whatever it is that you're experiencing now, na unakaa unaona hapana.
It doesn't make sense. It makes sense kuishi tu bado kwa hiyo lie, actually. That makes sense.
It doesn't.
Damn, umebreakia down something yenye sijaifikiria kuhusu.
Tuko mbali, tuko mbali, we are so fucking far.